Masuala yanayohusu uchaguzi ndani ya nchi yetu, na hasa hizi chaguzi dogo ambazo sasa hivi zimekuwa nyingi katika nchi yetu. Labda nianze tu kwa kusema kwamba mfumo wetu wa uchaguzi sasa umekumbwa na matatizo matatu katika miaka ya hivi karibuni. Kwanza, tumeshuhudia, halikuwepo, halijawahi kutokea sana toka taifa hili liwepo. Kwa hiyo kumekuwa na, tumeona mbwembwe za watu kuhama vyama. Kuhama chama sio tatizo kabisa. Mtu anaweza kuhama wakati wowote na anaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini mbwembwe zake za safari hii ni tofauti na hazijawahi kutokea, kwamba mtu anahama alafu tena anagombea hapo hapo tena kwa chama kingine nafasi ile ile. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo halijawahi kuwapo toka taifa hili limekuwepo. Jambo la pili, kumekuwa na kuongezeka kwa gharama za uchaguzi. Jambo hili, ndugu wanahabari, ni jambo kubwa sana, kwamba gharama hizi tunazotumia kwa wanasiasa kufanya mbwembwe zao za kisiasa zinamgharimu kila Mtanzania ambaye ni mwanachama na ambaye sio mwanachama wa chama chochote cha siasa katika nchi yetu. Jambo la tatu ambalo tumelishuhudia ni fujo na vitisho kwenye chaguzi hizi za marudio hasa. Kwa hiyo kila tunapofanya chaguzi tunakuta kuna vitisho, kuna hila, kuna vitimbi mbalimbali ambavyo vinatokea. Sasa sisi kama mnavyojua, sisi tumefanya uangalizi wa chaguzi nyingi sana ndani na nje ya nchi. Tunapoona hali hii tunaanza kuona si salama. Kwa hiyo sisi tukaona tusinyamazie jambo hili, basi tulizungumze ili wananchi walielewe na wale wenye mamlaka wayachukue yale ambayo tunasema na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tunachosema hapa ni kwamba ili kushiriki katika uchaguzi wa marudio inahitaji uwe na roho ya paka, uwe mgumu, ngozi yako iwe ngumu kidogo, kwa sababu mambo tunayoyaona sisi wote ni Watanzania na tunakaa hapa hapa Tanzania. Kuna vitu tumeona Kinondoni, nyewe wa Dar es Salaam, tumeona Monduli, tumeona Ukonga juzi na mahali pengine popote ambapo tumerudia chaguzi, ziwe za udiwani au ziwe za ubunge. Kwa hiyo wala yani hatuko sayari nyingine. Hata hao wanaoshangilia, na niliona hata mwenyekiti wa tume siku ya uchaguzi anasema mambo ni shwari kabisa, kila kitu kiko shwari. Nikawa namwangalia yule mzee nikasema, huyu mzee anaishi humu humu Tanzania kweli? Mbona sisi tunayoyaona sio ambayo yeye anayaona? Kwa hiyo hilo, na hata walioshangilia polisi pia tunawashangaa, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaonekana kabisa wazi. Kuna mahali kwenye chaguzi zilizopita za juzi watu walikuwa wanahesabu kura ndani kwenye chumba, hawajamaliza, alafu polisi wakaja wakabandika matokeo nje. Yaani yale wanayohesabu yale hajaisha, alafu polisi wanayo matokeo wanayabandika. Kwa hiyo sasa unaangalia kiongozi anasema mambo ni mazuri, ni shwari. Kwa hiyo unashangaa tu. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi wa kutosha na utafiti kuhusu masuala haya, tunakuja na mambo kadhaa ambayo tunadhani ni muhimu tuyaangalie ili tuyabadilishe katika nchi yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza, hii hotuba yangu imebadilishwa. Kuna jambo la kwanza ni mapungufu makubwa katika mfumo wa kikatiba na kisheria kuhusu usimamizi wa uchaguzi. Na hapa tunaizungumza tume. Kwa wale ambao tulikuwa wote kwenye mkutano wa wahariri, tulizungumza kwa kirefu jambo hili. Tume yetu haijakaa sawa. Tume kwa kawaida ukiangalia tume nyingi Afrika hapa zinatakiwa ziwe na vitu viwili. Kuwe na chombo cha usimamizi kwa maana ya tume, wale makamishna ambao ndio wanawasimamia watendaji. Alafu kuwe na watendaji ambao wanaongozwa na mkurugenzi ambao ndio wanaangalia mambo ya utendaji wa kila siku.
Sasa tume yetu sisi imeungana, kila kitu kiko kimeungana pamoja, na ndio maana mwenyekiti unakuta anazungumzia mambo ya kiutendaji zaidi. Na pia tume inatakiwa ile ya wale wa makamishna inatakiwa iwe ni chombo cha rufaa. Wakivurunda hao wa chini watendaji, basi watu wakikata rufaa kwenda kwao, basi wapate haki. Sasa hilo halitokei. Na mmeona matukio mbalimbali, kwa mfano kule Korogwe vijijini ambako yule alitakiwa apokee fomu aliondoka kwa makusudi, kwa hiyo hakupokea fomu ya mgombea wa chama kimojawapo. Alafu sheria inakutaka tena urudi kwa yule yule kesho yake uombe fomu ya kulalamika. Sasa sina uhakika kama utamkuta tena kesho. Kwa hiyo ndio mfumo tulio nao kwamba yani mambo yamekaa vibaya. Kwa mfumo wa kitaasisi sisi tunaona haujakaa vibaya na tuna mapendekezo ambayo tunaona. Lakini kichekesho kingine, ukisoma katiba hii ya Jamhuri utagundua kuna kifungu kimoja kinailinda tume. Kinailinda tume, kinasema hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza jambo lolote linalotendwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kutekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Jambo lolote, liwe baya liwe zuri, huwezi kulihoji linalofanywa na tume. Kwa hiyo hilo lenyewe linaashiria kwamba kuna shida. Jambo la pili ambalo tunaliunganisha na jambo kubwa ambalo tunalizungumza leo linahusu katazo la mgombea huru au mgombea binafsi. Hili nalo lina shida sana, hasa kupelekea hili swala la watu kuhamahama. Lingekuwepo hili, pengine lingetatua baadhi ya mambo ambayo tunayaona kama tutakavyoona. Kwa mujibu wa sheria zetu na katiba ya nchi yetu ni kwamba ni marufuku kabisa kikatiba na kisheria mtu kugombea bila chama. Kwa lazima upitie chama cha siasa. Kwa hakuna namna ambavyo Mtanzania anaweza akagombea na akapata nafasi yoyote ya kuchaguliwa bila kuwa na chama. Hata mwanasheria mkuu akiwa bungeni, si mnajua mwanasheria mkuu ndio mshauri wa serikali bungeni. Ukimsikiliza sana mahali fulani unamuona kama yuko kichama vile. Yaani yeye anatakiwa aangalie sheria inasemaje bila kuangalia wanaolumbana ni watu wa chama gani. Kwa hiyo ukimwona wakati fulani unamuona kabisa ameegemea kwenye chama fulani, hoja zake ziko kichama zaidi, haziko kiserikali. Kwa hiyo hiyo inatokana na huo hali hiyo tunayosema kwamba hatuna nafasi ya mgombea huru. Laiti tungekuwa na hiyo nafasi, na nchi ambazo zinao mfumo huo tumeona zinafaidika. Kwa mfano nchi ndogo ya Malawi, jirani zetu hao, kila uchaguzi wagombea huru wanaongezeka, yani wanaongezeka kushinda. Kwa sababu kuna watu hata hapa Tanzania kuna watu ambao hawapendi vyama vyote, wanaona vyote vina mapungufu, na angetamani kuwa mbunge au diwani, lakini anaona hiki chama kiamini hiki, kwa anajikalia tu. Kwa hiyo tumepoteza watu wengi wazuri ambao wangefanya kazi nzuri bungeni kwa sababu hiyo nafasi hatujaitoa. Na mtakumbuka kwamba Mchungaji Mtikila marehemu alipigania sana maisha yake yote mpaka anaenda kaburini, alipigania na alishinda mpaka kwenye mahakama ya Afrika. Kwa hiyo na nchi yetu imeagizwa na mahakama ya Afrika kwamba ilipewa miezi 6 kutekeleza swala la mgombea binafsi. Kwa hiyo tunadhani ni wakati mzuri sasa wa kulifanya jambo hilo. Kwa kama nilivyosema, utakuta katiba yetu inasema itakuwa ni marufuku kwa mtu yote kulazimisha, itakuwa ni marufuku kwa mtu yote kulazimishwa kujiunga na chama chochote au shirika lolote au kwa chama chochote cha siasa kukataliwa kusajiliwa kwa sababu tu ya itikadi au falsafa ya chama hicho. Kwa hiyo unaona inatoa uhuru kwa watu kuwa huru kujiunga au kuto kujiunga na kadhalika. Pia kukataza mgombea huru au binafsi ni kwenda kinyume na matakwa ya katiba ya Tanzania ibara ya 21(1) na 21(2) inayobainisha kuwa kila raia wa Jamhuri ya Muungano anayo haki ya kushiriki katika shughuli za utawala wa nchi ama moja kwa moja ama kupitia wawakilishi. Kwa hiyo unaweza ukajiunga na chama cha siasa au usijiunge na chama cha siasa.
Lakini ukashiriki katika kuchangia maendeleo ya taifa lako, na kwamba kila raia anayo haki na uhuru wa kushiriki kwa ukamilifu katika kufikia uamuzi juu ya mambo yanayomhusu yeye, maisha yake na yanayolihusu taifa lake. Kwa mimi na wewe tunao uhuru, tuwe kwenye vyama, tusiwe kwenye vyama, tunao uhuru na haki ya kushiriki katika masuala haya ya kwetu, ili mradi tu hatuvunji sheria ya nchi.